Asanteni sana wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare link hii kwa wengine ili na wewe uwe mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost. Subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost. Leo nimekuja kueleza jambo moja tu, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali katika nchi yetu Tanzania, hata katika nje ya nchi ya Tanzania, kwamba social media YouTube inalipaje? Ni vigezo gani ambavyo unatakiwa mtu kuwa navyo ili kulipwa na YouTube channel? Watu wengi sana wanafikiria kwamba YouTube channel ukianza kufungua tu unalipwa hapo hapo. Hapana, sio hivyo. Ili YouTube channel uanze kulipwa, basi ni lazima ufikishe vigezo vyao, na vigezo vyao ni vitatu tu. Ili channel ya YouTube yako uanze kulipwa, basi ni lazima ufikishe vigezo, na vigezo vyao ni vitatu tu. Kigezo cha kwanza, lazima upate subscribers 1000. Ikiwa hujapata subscribers 1000 katika YouTube channel yako, huwezi kulipwa na YouTube. Na wala sitoke mtu akakudanganya kwamba mimi nalipwa na YouTube, nina subscribers 500, nina subscribers 200, nina subscribers 700. Hapana. Ili uanze kulipwa na YouTube ni lazima ufikishe vigezo vitatu. Cha kwanza, ufikishe subscribers 1000. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ulipwe na YouTube ili kufikisha vigezo vyao waanze kulipa YouTube, ufikishe viewers 10,000 au viewers 100,000. Lakini inategemeana. Ikiwa unaposti short video, zile video kama za TikTok, kwamba video fupi fupi zile, sawa, kama vile mfano wa kusimama, video zile waita short video. Video kama zile ufikishe viewers milioni 10 na ifikishe ndani ya miezi 3. Lakini ikiwa unaposti video za kulaza hivi kama vile video za YouTube za kawaida, vile ufikishe viewers 100,000. Kwa sharti la kwanza, ili ulipo na YouTube, kwanza ufikishe subscribers 1000, sawa, kisha ufikishe viewers 100,000, sawa, ikiwa una post video za kulala hizi. Lakini kama una post video za short video, video fupi fupi vile mfano za TikTok, sawa, vile ufikishe viewers milioni 10 na hiyo ndani ya miezi 3. Lakini YouTube yenyewe kama YouTube, ili kuchukua video nzuri, basi chukua video za kulala hivi. Kwa jambo la kwanza ufikishe subscribers 1000. Jambo la pili, ili YouTube uanze kulipa, ufikishe viewers 100,000. Na sharti lao la tatu, ili YouTube ianze kukulipa, watch time ufikishe masaa 4,000. Na yote wanakupa ndani ya miezi 12, yani mwaka mzima. Kwa kama umefungua YouTube channel yako leo, sawa, hesabu kuanzia leo mpaka mwaka mzima, miezi 12, huo umeshatimiza vigezo na masharti vya kuanza kulipa YouTube. Kwa ufikishe subscribers 1000, ufikishe viewers 100,000, lakini pia watch time masaa 4,000 ndani ya miezi 12. Na ikiwa imetokezea kwamba imefika miezi 12, mwaka mzima umepita, lakini hukufikisha vigezo vya kulipa YouTube, je, unatakiwa uanze tena mwanzo au pale pale ulipofikia uendelee? Jibu ni simple kabisa. Ukifikisha mwaka mzima miezi 12 na hukufikisha vigezo vya kuanza kulipa YouTube, basi unatakiwa uendelee. Yani yale masaa kama umefikisha masaa 1000 basi yanaendelea, masaa 2000 yanaendelea, au kama umefikisha viewers 50,000 pia nao yanaendelea vile vile. Lakini pia kama subscribers wako wamefika 500, 600, 700 ndani ya miezi 12 bado hujafikisha vigezo vya kuanza kulipwa, basi pia huanzi tena upya, isipokuwa unaendelea pale ulipofikia. Kwa YouTube inalipa vizuri sana. Vigezo hivyo vitatu ukifikisha ndani ya miezi 12 basi unaanza kulipwa na YouTube. Na watu wengi sana wamekuwa wakidanganyana kwamba oh, mimi nikifikisha subscribers 1000 lakini watch time sijafikisha naanza kulipwa. Hapana, ikiwa hujafikisha moja katika vigezo vitatu hivi vyote, basi huwezi kulipwa na YouTube. Ima subscribers 1000, watch time masaa 4,000 na viewers 100,000. Lakini kuna watu ambao unaweza ukafikisha subscribers 1000 lakini watch time zako zimeshuka, hazijafika masaa 4,000. Na unaweza kufikisha masaa 4,000 lakini viewers sasa wamepata kidogo. Na unaweza kupata viewers wengi 200,000, 300,000, lakini subscribers wako 1000 hawajafika. Kwa huwezi kulipwa ikiwa hujatimiza vigezo vyote vya kuanza kulipwa YouTube. Ili YouTube ikulipe, basi ni lazima utimize vigezo vyote vya kuanza kulipwa na YouTube. Ufikishe subscribers 1000, viewers 100,000, lakini pia watch time masaa yako 4,000 yafike. Kwa hiyo sasa hakikisha Ndani ya miezi yako 12 uwe umeshafikisha vigezo vyote vitatu vya kuanza kulipwa na YouTube. Sisi tumeshatimiza sasa, kwa sababu mimi nina media mbili na channel mbili. Channel ya kwanza nimeshaanza kulipwa na YouTube, lakini hii hapa ndio kwanza mpya nimefungua juzi, nikaona si vibaya nikafundisha na mimi baadhi ya watu namna gani ili waanze kulipwa na YouTube. Kwa YouTube unalipwa ukifikisha vigezo hivyo vitatu: subscribers 1000, viewers 100,000 na watch time masaa 4000. Haya yote yanahesabiwa ndani ya miezi 12. Ukifikisha hivyo vitu, basi YouTube inaanza kulipwa. Na unaweza kujiuliza swali kwamba sasa ikiwa nimefikisha hivyo vigezo ndani ya mwezi mmoja tu au ndani ya miezi miwili, pia nitalipwa au mpaka nisubiri mwaka mzima? Hapana, jibu ni simple kabisa. Hata kama umefikisha kesho, hata kama umefikisha kesho kutwa, hata kama ndani ya mwezi mmoja ukafikisha vigezo vyote vya kulipwa na YouTube, basi YouTube itakulipa. Haina khiana YouTube. Kwa hata kufikisha miezi miwili, miezi mitatu, lakini muhimu tufikishe vile vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube. Sasa video inayofuata nitakuja kuelezea namna gani ya kufikisha subscribers 1000, namna gani ya kutimiza watch time masaa 4000 na namna gani ya kutimiza viewers 100,000 ndani ya muda mchache sana. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii ya Bongo Media. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.